Ngoja.
Kwa kiti tu venye waliniacha, venye walinipata.
My friend, wakati huyu rafiki wako anakuja kwa nyumba yako, alikuta msichana wangu wapi? Nataka uanze hiyo.
Yeah.
Okay, alikuwa na yeye kwa sitting room.
Alikuwa na yeye kwa sitting room.
Ehe. Kuna mtu, ehe.
Very good. Ngoja, very good.
Yeah.
Ulikuwa umemfukuza bedroom. Si ndio?
Hadi alikuwa amefunga. Si ulikuwa umefunga?
Si ndio? Wewe jibu swali.
Nafungaje?
Ulikuwa umefunga.
Jibu, jibu. Ulifukuza huyo msichana bedroom ndio ulale na mwende huko.
Mwenda kuwa.
Hata kama hakuwa ulikuwa unamngojea huko.
Okay, sawa basi. Okay, ilikuwa mchana.
Fanya kitu unafanya, fanya kitu unafanya basi.
Nimetambua. Sikuje twende nje.
Fanya sasa nje nini fanya?
Sikuje twende nje.
Si ufanye?
Hamna heshima.
Kijana, toka. Toka, toka hii mlango. Nasema utoke, toka. Toka.
Fanya kiwewe uko hapa na kierere ya ujinga na
Bro.
Toka kabisa.
madharau.
Na usiwahi niletea huyu mtu hapa kwangu. Toka.
Sasa wai. Kama unakuja na mzazi ni sawa.
Toka, toka, toka. Toka, kwenda, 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 kwenda.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Hapa kwangu
Kelvin.
Wewe huwezi niambia pia.
huwezi nitishi. Oh.
Story na wazazi wangu.
Kelvin. Najua umekuja hapa.
Kelvin. Umeninia hapa saa hii, saa hii, saa hii. Umetutusi hapa, umetusi msichana wangu hapa saa hii, malaya saa hii.
Na huyu ni mzee mkubwa kwa hapa, hutaki kumwonyesha heshima.
Umekuja kwangu umetusi msichana wangu kwa nyumba yangu malaya. Ukweli.
Nimesema okay, pole pole.
Umekuja, ngoja.
Wacha.
Pole.
Umekuja umeniambia msichana wangu ni mwizi.
Sasa. Yeah.
Sawa sawa?
Amenibia pesa.
Okay. Unataka shilingi 100,000 za kwenda kulipa urasio hiyo kitu umeita hiyo.
Hiyo ilikuwa pesa ya hiyo so. Ilikuwa pesa ya hiyo, yeah.
Okay, fine. Sasa
Nataka mzee uapologize kwanza kwa familia yangu venye
nani?
Hey, ona huyu.
umesema.
Nani?
Wewe hata dadi
Venye umesema ati familia yangu
Wacha nikwambie.
amesema tu vizuri. Juu ukiwa na hiyo tabia familia yako
Ni reality. Unaona?
Huyu kijana ako na akili mzuri.
itakuwa tabia.
Unasikianga aje? Mzazi akuleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
So ukianza kuongea vitu kama hizo,
Mimi ni apologize kwa mtoto kama huyu.
Asiyefunzwa na mama afunzwa na ulimwengu.
Kwani wewe ulifunza vizuri?
Si unaona niko vizuri?
Uko vizuri?
Nikakulisha, ukakuwa vizuri, ukakuwa smart, ukakuwa na mavazi, ukaniona sasa mimi ni malaya.
Ukaona malaya.
Malaya mwenyewe alikulisha, ulikuwa unafanana aje?
Si ungetumia akili ujitengeneze.
We, ulikuwa hii mikono yako ilikuwa hivi.
cheki. Heshima tafadhali.
Ah, alikuwa hivi.
Ngoja.
Alikuwa hivi. Si aseme tu ukweli kama alikuwa hivyo.
Sasa ngoja, ni mimi nataka kusema mambo yangu.
Huyu ni mjinga.
Nyamaza, nyamaza, ongea tafadhali.
Nataka kusema mambo yangu na sitaki kuona upumbavu kwa nyumba yangu siku nyingine. Sawa sawa?
Yeah.
Pesa ilipotea hapa?
Definitely not.
Haikupotea hapa, si ndio? Kwa hivyo umekujia baada ya kupotea.
Kwangu. Nimefuata pesa zangu mimi.
Ngoja wewe. Nimekuuliza swali rahisi sana. Pesa yako ikipotea, ilipotea kwa hii nyumba yangu? Haikupotea hapa. Kwa hivyo umefuata pesa baada ya haikupotelea. Sema ndio.
Simekuja tuongee.
Usiwezi niongelesha vitu vya kwako.
Ah, sawa.
Kwanza
Ni hivyo.
Niongeleshe vitu vya hapa.
huyu kuna chain alikuwa amenipea. Hiyo chain ndio ilikuwanga inaleta pesa.
Kwanza hata sivagi chain.
Ngoja.
Atuvangi
Ngoja.
Sasa eneo anakaa amesimama.
We.
Umesikia mzee?
Hiyo chain ulikuwa nikivaa
Nyamaza, nyamaza, nyamaza,
Mnaniharibia saa,
unaniconfuse.
nyamaza, nyamaza,
mnaniharibia saa.
Sikia sasa.
nyamaza,
Mnaniharibia saa.
Pia.
nyamaza tafadhali.
Nyinyi
Hata sivagi chain.
Nyamaza.
mnaniharibia saa. Fanya namna hii. Ukitaka niongee mambo ya msichana wangu na kuhusu wewe, ukuje hapa na wazazi wako. Na ukiona hiyo uwezi, usikanyage hapa.
Wazazi wako nyumbani.
Utajua vile watakuja.
Ama tutaenda wote huko.
Mimi siwezi enda kwenu. Unanibeba sumuni. Mimi umeniona kama sumuni hivi.
Sasa itakuwaje sasa? Pesa yangu ama tumalizane mbele tu.
Wewe tumalizane wapi?
Pale mbele tu.
Wewe unaweza nipeleka popote?
Ah, si wewe mzee.
Nani mwizi?
Nasema msichana wako, msichana wako.
Nani uko na evidence? Nimekuuliza vizuri sana. Uko na evidence ya kuprove kwamba huyu msichana ndiye aliiba pesa yako na unakaa na wanawake wawili kwa nyumba.
Huyu mwingine hakuwa.
Mbona unachukia msichana wangu sana?
Huyu hakuwa.
Hakuwa kwa nini?
Nilimpeleka.
Ako na funguo mlango, ngoja.
Tafadhali cheki bro.
Su. Ako na funguo mlango wako?
Eh, ako nayo.
Okay, fine. Wakati ulifukuza huyu akakuja, ulikuwa umeangalia pesa ikiwa ama zilikuwa?
Sasa zilikuwa? Eh.
Kwa hivyo huyu akikuja hapa pesa yako ilibaki kwa nyumba yako.
Oh, ulikuwa unasemaje?
Huyu ni nini?
Najua sijaelewa, najua akili iko mbali. So amesema
Akili iko mbali na umekuja kuulizia pesa.
si nimekuja pesa zangu eh.
Huyu kijana wewe bwana, mbona huyu rafiki yako anachanganyikiwa haraka hivi?
Na akili iko mbali. Palomanga baliyeta likonjo hayeta wenjalata.
Wewe my friend, wakati umefukuza msichana wangu usiku, ulimpea nafasi ya kuingia kuchokora
Yeah.
Yeah.
nyumba yako?
Si nilimwacha kwa nyumba.
Wewe wacha, ulifukuza msichana.
Jibu.
Ah, before nimfukuze, si nilimpata kwa nyumba akiwa na nani? Akisema alikuwa kwa
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Wakati huyu anakuja kwako, msichana wangu alikuwa wapi? Bedroom, sitting room, kwa jikoni ama alikuwa wapi?
Alikuwa ukitufukuza alikuwa wapi?
Si alikuwa sitting room.
Yeah.
Alikuwa sitting room.
Alikuwa ngoja.
Ngoja.
Iko hivi.
Kwa kiti tu venye waliniacha, venye walinipata.
My friend, wakati huyu rafiki wako anakuja kwa nyumba yako, alikuta msichana wangu wapi?
Mhm.
Nataka uanze hiyo.
Yeah.
Okay, alikuwa na yeye kwa sitting room.
Alikuwa naye kwa sitting room.
Ehe. Kuna mtu ehe.
Very good. Ngoja, very good.
Yeah. Mhm.
Ulikuwa umemfukuza bedroom.
Mhm.
Si ndio?
Angeingia huko.
Hadi alikuwa amefunga. Si ulikuwa umefunga?
Si ndio? Wewe jibu swali.
Sasa nafungaje?
Swali, ulikuwa umefunga.
Jibu.
Ehe.
Ulifukuza huyo msichana bedroom ndio ulale na mwende huko.
Mhm.
Si hata kama hakuwa ulikuwa unamngojea huko.
Mwenda kuwa. Okay, sawa basi. Okay, ilikuwa mchana eh. Mwenda ameenda kazi.
Okay fine. Okay fine.
Yeah.
Okay fine.
Mhm.
Wakati huyu anamkuta kwa sitting room.
Mm.
Hiyo drawer ya pesa unasema iko sitting room.
Siko bedroom.
Fine.
So umesema ulikuwa umefunga bedroom.
Fine.
Na amesema nimekuwa nimefunga.
Alikuwa amefunga.
Wachana na huyu.
Bede cheki.
Mhm.
Tunaweza enda kwa nyumba. Ndio hivyo.
Huyu wewe siwaambie huyu ajibu swali.
Hakuna, ulikuwa umefunga.
Jibu swali liloulizwa na Baba Esther hapa. We know this thing atasolve.
Unajua mimi nataka ukweli.
Asikie.
Bede we don't lock our bedroom.
Ulikuwa umefukuza bedroom. Alipata nafasi wapi ya kuingia bedroom?
Sasa ukiachwa kwa nyumba peke yako utafanya nini?
Mwami Nyasaye wanje orande gata. We kijana,
Unajua hata sijui mbona nimekuja hapa.
umekuja kuuliza maswali ya ujinga.
Juu unajua unatetea msichana wako. That's it.
Siwezi mtetea. Kama ni mwizi, nitamwambia tu wewe ni mwizi.
Hey.
Na umekuja kutetea msichana wako.
Sababu mimi nimelelewa kwa
Wewe unajua daddy ama unamjua mtu
Ndio hujui, unajua kama ungekuwa unajua mzee.
Sikia.
yoyote?
Mhm.
Huyu nikiwa tu pale, ile siku nilikuja pale, nikamwambia usithubutu kutandika msichana wangu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Alitandika yeye usiku. Akamfukuza bedroom, akalala wapi? Sitting room kwa kiti.
Mhm.
Bila neti, bila blanketi.
Mhm.
Ukweli?
Sasa hiyo story yote ametoa wapi?
Ati nimetoa wapi?
Kwa kiti kuna mattress iko kwa kiti.
Ati nimetoa wapi?
Si nilimpea duvet.
Hey, gai, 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 gai.
Kitanda, duvet, ukiweka duvet kwa kiti.
Aki useme tu ukweli, sema tu ukweli. Hapo hakuna ati kujitetea, sema ukweli.
Alafu ukampea neti hapo.
Ah, neti siwezi danganya, siwekage neti kwa sitting room.
Ako na mimba?
Hakuna kitu ulinipea nikajifunika.
Ako na mimba ama hana?
Nani huyo?
Huyu.
Sijui sasa hiyo story.
Huyu juu story. Umewahi lala naye?
Jibu maswali, jibu
So alikuwa
Umewahi lala na mwanamke huyu?
maswali unaulizwa.
alikuwa eh?
Umewahi lala na huyu?
Eh, lakini sasa alikuwa anatumia natoka
Aha.
Wewe hii bangi unavuta.
hiyo.
Mnanunua wapi, kwa Wajackoyah? Ama mwapi?
Eh? Hii yako ni gani bro?
Eh? Wewe unatumia bangi aina gani?
Na bedhe najua ni tukafanya family planning.
Muda anafanya family planning kama hajaweza.
We, hebu danganya, endelea kudanganya. Ati nini?
Kijana huyu. Sasa hii mimba ilikuja aje? Alimeza sasa
Nilimezea kwa maji.
So acha niulize, unataka kusema hana mimba?
kwa maji. Kama
We can do kama kusema we can go and test it.
Maybe we can go.
Kama unataka kusema hivyo.
Yeah, haina shida, you can go.
Hey.
Hata tunaweza enda sahi.
kwa hospitali.
Eh.
Hospitali iko hapa chini.
Haina shida, you can go.
Mhm.
Okay, fine.
Mhm.
Mimi kama mzazi wa Esther, kijana umeniudhi, na ningekuwa na uwezo ningekutandika mpaka siku nyingine ungewahi jaribu kufanya vitu unanifanyia hapa.
Tunaweza enda.
Na nataka nikupee wasia wa bure. Mimi hata kama utaoa Esther ama utamuoa, usiwahi dhubutu kurudia ile mistake umefanya leo.
Yeah.
Kwenda kwa kina msichana umuite malaya kwao. Kwenda kwa kina bibi yako na umemfukuza uende umuite mwizi kwao. My friend, hapa sitakupiga. Lakini huyo mwende unasema unaacha msichana wangu uende wewe. Dhubutu kwenda Ukambani, uende useme ile vitu umesema hapa. Utajua tofauti ya Waluya na kabila zingine. Unajua maana ya neno mlembe? Wewe unajua? Mlembe mean peace. Sawa sawa? Lakini hii vitu umefanya hapa, usiwahi rudia kwa boma la mtu mwingine. Hiyo ni kitu ya kwanza nimekuambia. Bure. Si ndio? Kitu ya pili, huwezi kuja kudai hapa shilingi 100,000 uende kupelekea mahari mwanamke mwingine na hujaniletea hata shilingi 5 kwa msichana wangu mwenye umeweka mimba.
Like
Mwenye amekaa na miaka 3.
Sawa sawa? Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu, usiwahi kuja kwa kina msichana bila kutembea na mtu mwenye anaweza kuangalia tabia yako kama ni sawa.
Advisor ndio nakuambia. Eh? Hata naona kiburi tu, hata hutaki kujua mzee anasema nini, hautaki kujua chochote. Lakini mimi nakuambia kitu moja. Kutokea leo, kama atazaa mtoto wako utakuja kuchukua ama utapewa. Lakini sitaki kuona kwa nyumba yangu siku nyingine tena.
Labda akuja na wazazi wake.
Ukikuja na wazazi wako tutakaa chini tuongee.
Yeah.
Lakini wewe peke yako unatokea hapa, unakuja hapa na ile vitu umefanya, usithubutu. Tunaelewana?
Saa
Na kama hatuelewani, rudi tena. Alafu kitu kingine, wewe mkipatana na msichana wa mtu Nairobi, siku ya kwanza kwenda kwao, usijaribu kutembea kwa boma na penye umeoa kama umevaa vile umevaa kama jambazi hivi. Hii si heshima. Hii si heshima. Na nikimalizia, msichana wangu si mwizi, hajawahi iba. Ile kitu umenikosea ni kuweka yeye mimba
Akumfukuza.
na kufukuza yeye, sababu ndoa yake ya kwanza kuharibika umenikosea, si ndio? Hii tabia ya kuoa kutupa, kuoa kutupa, kuoa kutupa haiko kwetu, lakini naona kwenu ni kama iko, sababu wewe hata kama unadanganya unataka kuoa Mwende, nadhani hata utaona Wanja. Na sioni tu hiyo Wanja, naona hata utaona utapata Chepkemoi.
True. Very true. Very true.
Eh?
Mm?
Na sioni tu hiyo peke yake, naona utapata Njeri. Na Njeri atakuwa mzuri kuliko Mwende. Na atakuwa mzuri kuliko hii Wanja hii nyingine hii unaniambia hapa. Eh? Lakini sababu wewe unakaa kichwa baya, wacha nikuachie Mungu.
Sasa mwenye alitoka naye mbali akamuona yeye ni takataka.
Wacha nikuachie Mungu.
Sasa hao ndo watatoboa kwa miaka 3 na
Yaani bro, unajua the thing umekaa miaka 3. Unajua kukaa miaka 3 kwa ndoa si mchezo.
We,
hapo na tulikuwa
unajua kitu
msichana ngoja, ngoja.
tunakalia naye daily. Sasa alikuwa anakuja akienda.
We, msichana aliiba pesa akakombolea huyu mtu nyumba.
Sasa
Ngoja wewe. Ile pesa yangu ndio alikuwa ananunuliwa breakfast, lunch, supper.
kwanza nilimpata hapo anakula, mimi nikasema
Si ndio? Na alafu msichana wangu akaiba pesa yangu sana, akamnunulia longi, shati, viatu. Hata hii mambo ingine sitaki kutaja. Si ndio?
Yeah.
Mpaka duka ikaanguka. Lakini saa hii amekuja kuita msichana wangu mwenye aliiba pesa zangu kumlea, amekuja kumuita mwizi.
mzee, mzee,
Eh bro, kuna madhara. Mzee.
My friend, mimi sitaki mambo yako, nimekuambia kutokea leo, nimefunga story yako. Ukitaka tuongee, kuja hapa na babako, mamako na ndugu zako, kama kuna wale wako na akili mzuri.
Wazazi.
Lakini hii ya Wajackoyah sitaki kuiona hapa kwangu. Sawa sawa?
saa cheki bro.
Nimemaliza.
Tufanyaje sasa hiyo story juu? Mimi wacha nimwachie du. Lakini sasa Kenya anasema IT
Sasa unaniacha wewe, umeishika 100,000 wewe, hata pesa yenye unasema yenyewe
Mwana wa Mungu huyu.
haiko, si ndio hivyo?
ulipata wapi?
Si unasema haiko, hiyo pesa haiko.
Wacha, ulipata wapi?
Hiyo pesa haiko, si ndio hivyo? Hakuna hiyo pesa, si ndio hivyo?
Kwani nilikuwa nimeiba?
Ah, ndio nasema, unasema like hakuna pesa.
Pesa iko wapi? Wewe vile nakuona, wewe unafanya wapi kibarua?
By the way, tuambie, sije kuulize unafanya kibarua kipi by the way?
Wewe unafanya wapi kibarua?
Hehe.
Wewe unafanya wapi kibarua? So useme mbona ulimi unajaa kwa mdomo?
Hakuna. Sifanyi.
Hakuna pahali unafanya kibarua. Kwa hivyo 100,000 ilitoka wapi?
Eh, sifanyi.
Huyu ako tu na shida, ni kama anataka bado nimsaidie. Nilikutoa kwa kijiji nikakuleta huku.
Yaani msichana wangu ngoja, hata hatutaki kujua kwenu.
Kwetu ni wapi kwanza? Kwetu ni wapi?
Sasa hata sababu hata huyu uhusiano sioni ukienda mbali.
Thank you.
Huyu msichana wangu amemlea, anamulisha, anamvalisha.
Mzee, tushaipatana naye.
Ngoja, ngoja.
Tunasema the reality.
Ah, unajua the reality ni mnajua mnasikiza story ya Esther peke yake.
Tunasema ile kitu iko reality, reality. Ngoja, ngoja,
Si mimi nasema
Mbona mwezi
ngoja, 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 ngoja.
ukweli, nasema ukweli yenye
Ngoja.
Okay, yeah, the girl child tusikizwe.
nilifanya. Unajua sasa wewe
There's no problem, itasikizwa.
Ngoja, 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 ngoja.
Yeah.
ningejua tu utakuwa hivi na hii
Esther, Esther,
Ngoja.
mauongo zako,
Esther, nyamaza.
Ngoja.
So ungetafuta mwingine.
ningekuacha.
Esther, Kelvin,
Si ningekuacha
Kwani tulikuwa ai?
tulia, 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 mzazi ongee.
Mimi
Unajua tumekuja kutafuta usia wa mzazi hapa. Sasa tumesema ulikuwa unataka kuongea na mzazi.
watoto.
Sasa acha mzazi ongee.
Hakuna kitu amekuja kuniambia, amekuja kuniletea matusi kwangu.
Yeah.
Na mimi sipendi matusi. Na kama ningekuwa na ile nguvu nilikuwa nayo, ningekuwa nimeokota hii kitu nimetupa huko nje. Huyu si mtu mzuri. Huyu. Na hata huyu msichana sijui alikuwa anaona nini kwa hii kitu.
Hata mimi nashindwa.
Hii ni mbegu mbaya hii.
Hata mimi nashindwa.
Hii pana mbegu mzuri hii. Hii mbegu kwa hii
Bro, madharau.
hiyo time.
miaka hii.
Niko na madharau hivyo bro.
Si angesema hiyo time yenye nilikuwa nanunua chakula nampelekea kwa
Hii. Wachana na hiyo mambo ya chakula.
Yeah.
Sikia hapa. Sikia hapa. Wewe unafukuza msichana wangu na tena unataka msichana wangu kwa staili fulani akulipie mahari ya Mwende.
Sasa
Huu kijana kwa nini ako na madharau kiasi hichi?
Eh? Bro.
Yaani unaona sisi ni wajinga sana, hatufikiri.
Huyo mwenda atakukula tu hizo pesa zenye labda zilibaki ama zimeisha.
Na niko sure mimi mwenye nilisikia uchungu wa kutoa pesa zako.
Ukiona anaanza kuparara hivi zimeisha.
Esther, sasa mzazi ongee.
Ngoja. Sasa
na unajua ana
unajua ule uchungu tuko na ama wewe unatuona tu tunafurahia.
Anadhani nikicheka labda anadhani.
Wewe unajua ile uchungu tuko na. Unajua ni vile mimi tu ni Mkristo. Lakini ningempeleka mtoto hospitali akutolee hii kimimba akuletee hiyo mtoto yako huko. Lakini wacha tu sababu sitaki maneno mengi na serikali. Lakini hapa kwangu nimekuambia na ninarudia, usikuje peke yako hapa. Kama utahitaji tuongee chochote, kuja na wazazi. Na ukiona utaki, usiwahi kuja. Tu. Usiwahi kuja hapa kunitusi na kutusi familia yangu. Sisi hatujazaliwa na wizi. Amekuja kumeniambia hapa msichana wangu ameangusha ka TV. Panya kama panya iko kwa nyumba ama paka iko kwa nyumba inaenda kutafuta panya nyuma ya TV.
sasa okay, continue.
Kwa hivyo wewe uliona tu sababu unachukia Esther sana. Yeye kama TV imeanguka ni Esther. Na kama huyo mwenda wako ndiye alisukuma ianguke ndio ufukuze msichana wangu ndio apate nafasi. Wewe huoni hiyo? Unajua chuki ni mbaya sana wewe. Na unachukia msichana na ulikuwa unamwambia I love you. Hii I love you ilikuwa inatoka wapi? Mimi hata nimewahi kuta simu pale pale penye mafuta iko. Nikaona imeandikwa I love you.
Na ni wewe bro.
Na ni wewe ulituma hiyo namba. Sio ni namba yako hiyo. Hii I love you ilikuwa inatoka wapi? Ama ulikuwa unasema I love you ndiye anaiba pesa yako na kuwekea M-Pesa? Eh? Siku nyingine, narudia kukuambia siku nyingine. Usiwahi kanyaga hapa. Usiwahi kanyaga hapa. Na ukikanyaga hapa utajua mimi ni Mluya.
Jue umeona hiyo story yote like ni na made up. Natengeneza hizo vitu zote.
Unajua Kelvin,
Unajua nini? Udem amechukua do zangu, si ndio hivyo?
umekuja hapo umejifunga.
We.
Kitu cha kwanza umejifunga ni unasema the time nikiwa hapo ukifukuza Esther, unaona ukifukuza Esther nje ya nyumba, Esther kupata time ya kurudi kwa bedroom, kani pesa zilikuwa huko.
Umesema je? Nikuulize bro. Nikuulize ulilala na Esther?
Sasa ni swali gani unakuuliza?
Ah, si ndio hivyo.
Sasa wewe huyu ako confused, huyu ako confused.
Nataka kuuliza ulilala na Esther?
Pesa gani yenye nimekuibia wewe? Kama umesota umerudi huku nikusaidie, sema. Pesa gani nimekuibia?
Sasa sijui nilikuwa nakuja nini huku.
Pesa gani nimekuibia? Wewe ni mjinga.
Sasa sijui nilikuwa nakuja nini huku. Najua nini by the way, cheki.
Yaani akili yako inakusumbua ama umesota sasa akili imechanganya.
Hata sijui. Iko hivi bro, cheki. So ulimpata Esther akiwa peke yake. Atasema tu kweli, ulimpata akiwa peke yake.
Esther anasema, sasa unajua hapo unaipeleka.
Ah, sisikie.
Esther alisema ulikuwa umefunga bedroom.
Wewe usiseme
Sasa hata tunaweza enda kwa nyumba, uone kadi inalokiwa hiyo bedroom. We don't lock. So hiyo story, si nilikwambia mwenda kwa nilimpeleka kwa auntie yake.
Umesema alienda kazi, ulimpeleka kwa
Si after job, kwani atalala kazi? Sasa nilimpigia simu ama ukumbuki hata yeye?
huyu ako confused. Huyu ako confused.
Tuseme kweli, unakumbuka nikikwambia hivyo? Unakumbuka hata jana, unakumbuka?
jana singekumbuka hizo vitu after madharau mlinifanyia.
Thank you. Lakini nilisema usikusema? Huyu akachukua doze yetu.
Wewe ni mjinga. Do gani yenye unasema nilichukua?
Usiniite mjinga sasa, tuheshimiane.
Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga. Hapa ni kwetu, huwezi, hakuna kitu unaweza fanya hapa.
Hey.
Acha tu nikwambie.
Nifanyie nini udem?
Ati nimfanyie nini?
Ah, bro.
Uko kwetu unionyeshe madharau venye
Nifanyie nini udem?
Bro, amwezi respect mzazi yako hapa.
ulinionyesha kwako. Hey.
Lakini sasa unaona venye anaongea vibaya juu yako na babake.
Ati naongea vibaya. Pesa gani yenye unaniambia na wewe mwanamke wako mjinga huyo? Pesa gani? Pesa gani? Huyo mwanamke mjinga ndo unakuja hapa ati niliiba pesa yenu.
Kama si mzae, kama si mzae.
Ati kama simza. Wewe fanye kitu unafanya, fanye kitu unafanya basi.
Ungenitambua. Sikuje twende nje.
Fanya sasa nje nini fanya?
Sikuje twende nje.
Si ufanye?
Hamna heshima.
Kijana toka. Toka, toka hii mlango. Nasema utoke, toka. Toka.
Fanye wewe uko hapa na kierere ya ujinga na
Bro.
Toka kabisa.
madharau.
Na usiwahi niletea huyu mtu hapa kwangu. Toka.
Sasa wai. Kama unakuja na mzazi ni sawa.
Toka, toka, toka. Toka, kwenda, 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 kwenda.
Eh, huyu kijana ako na madharau sana.
Huyu wazimu.
Eh? Eh?
Wazimu. Usiwahi kuja hapa.
Wah.
Pesa gani yenye anasema nilichukua?
Esther, hii maneno ni ngumu, hii maneno ni ngumu sana.
Ako na pesa za kuibiwa.
Msiwahi niletea story kama hizi hapa.
Juu mimi ingekumuibia pesa.
Sitaki kusikia hizo story, zimekwisha, zimekwisha, zimekwisha. Na mkikuja hapa siku nyingine nitawatandika. Nitawanunulia vijana waweke viboko. Msikuje, msikuje, msikuje. Sawa sawa? Huyu mtu msiwahi mleta hapa. Huyu si mwanaume wa kuoa. Huyu ni mtu wa kukula kutupa, kukula kutupa.
So Baba Esther, huyu kijana amekuja ameonyesha si mzuri sana, amefanya kitu kibaya. So the thing is, tumesema asikuje hapa kama hatakuja na wazazi.
Asikuje kwangu.
Si ndio?
Asikuje.
Akikuja na wazazi ni sawa.
Akikuja na wazazi tutaongea. Lakini yeye peke yake na bangi yake akae kwake.
Yeah.
Akae kwake.
Sawa. Esther, kindly, hapa nje hujui mtu. Hapa nje vijana unakutana hapo juu, kijana unakutana yako vipi? Sawa? Acha niachie hapa juu ya time. So guys, remember to subscribe to our YouTube channel. Endelea kufuatilia story nijue kuna vipi. Thank you.